Mambo vipi watazamaji? Mimi ni Sady Q. Habari zenu waungwana. Mimi ni msanii wa Bongo Flava ambaye nimeachia ngoma yangu hivi karibuni inaitwa Sababu ya Mane. Hiyo ngoma ni ngoma ambayo nimerekodi South Africa kwa Uhuru na ngoma iko mtaani sasa hivi. Kwa hivyo napenda kuwataarifu Tanzania kwamba mimi ni msanii ambaye nimekuja kufanya mapinduzi makubwa ya mziki Bongo na kadhalika, kwa sababu ukizingatia kwamba mimi ni mtu ambaye bado upcoming, lakini nimeweza kufuata vitu vingi kutoka sehemu tofauti, kwa sababu nimemeet na watu ambao ni tofauti katika nchi tofauti. Kwa hiyo napenda kuambia wadau wa mziki pia ambao wanaweza kuwekeza katika mziki wa Sady Q, itakuwa ni poa zaidi, kwa sababu itakuwa imenipa power na kuweza kusogea mbele zaidi ya hapa nilipo. Kwa hivyo Sababu ya Mane ndo ngoma ambayo nimeitoa sasa hivi, ambayo nimerekodi kwa Uhuru South Africa, na nimeweza kumpa featuring anaitwa Greyman Dizo, na ni msanii ambaye yuko lebo kwa Uhuru South Africa pia. Huyo ni mzuru. Kwa hivyo ukitaka kuipata Sababu ya Mane unaingia YouTube unaandika Sababu ya Mane, ndo ngoma ambayo ni ya Sady Q, utaweza kumuona pale, na hivyo bila kusahau kusubscribe. Na katika vitu vikubwa ambavyo mimi nataka kuvifanya ni kufanya mziki wa Tanzania uweze kufika mbali zaidi. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanajua kuimba ni sawa, lakini kuna ile kusema mwanamuziki yoyote anatakiwa awe na malengo ya kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo mimi malengo yangu sio ndani ya nchi, malengo yangu ni kutoa mziki wa Tanzania kupeleka nje. Na ndio maana bado sasa hivi nahitaji nipate nguvu kutoka kwa wadau na masapoti ya watu ambao wanapenda mziki Tanzania na watu kama hivyo. Mimi ni mtu ambaye nimeweza kujitolea kwa nguvu zangu nyingi sana, kulingana na kwamba kufanya underground mziki nje ya nchi ni jambo kubwa sana ambalo linaweza kumshinda hata star ambayo anaimba ndani ya nchi hii hapa, unajua. Kwa hiyo nimeweza kubahatika kupata vitu kubwa kama hivi yani. Kwa hiyo ni ngoma yangu ya kwanza inaitwa Sababu ya Mane. Ngoma inayofuata itakuwa ni zaidi ya hii, kwa sababu lazima watu wajue kwamba mimi Sady Q ni mtu ambaye nimekuja kufanya revolution ya music in Tanzania. Kwa hiyo nahitaji kufanya vitu ambavyo ni tofauti na ambavyo watu wamevizoea. Sasa nahitaji support kubwa kutoka kwa wadau kama wewe Mtanzania na watu ambao sio wa Tanzania pia ambao ni watu wadau na muziki na fans kama hivyo. Sasa kwa jumla nahitaji support hasa hasa kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi kufanya chochote, kwa sababu mimi naimbia nyinyi na nyinyi ndio watu ambao ni wadau wa music na wasikilizaji hivyo. Kwa hiyo unapoona thamani ya mtu ipo, ujue basi kuna watu wanamfanya awe na thamani. Na mimi thamani yangu mimi ni nyinyi ambao mnaweza kufanya kazi yangu ikawa na thamani. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba nimeachia kazi kubwa na hivyo nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kulingana na nilipofikia. Umeona? Kwa hiyo ninachoweza kuomba tu ni support zenu na pia kwa ushauri, kwa sababu kuna watu ambao wanahitajika kutoa ushauri. Unaweza ukanifollow katika Facebook, unaandika Juma Sady Q, unanipa ushauri. Alafu katika Instagram unaandika Sady Q TZ, pale ukinifollow pale unaweza ukanipa ushauri pia, au kuna maelezo na mazungumzo pia na Sady Q katika details hapo unaweza ukanipata pia. Umeona? Mimi ni mtu ambaye napokea comment za watu aina nyingi, ambao mimi naruhusu mawazo ya mtu yoyote. Mimi sidharau mawazo ya mtu. Mimi napenda watu ambao wananipa share nyingi za mawazo, kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanikiwa akiwa peke yake. Hakuna shujaa anayefanikiwa akiwa peke yake. Kwa hiyo naamini nyinyi kwa mawazo yenu na mwongozo wenu na vitu vingi ambavyo mnaweza mkanishauri pia, mnaweza mkanipa ushauri wa mawazo tu, licha ya mtu kusema kwamba anakupa uwezo wa pesa au na nini na vitu kama hivyo. Pia kwa wadau ambao wanaweza kuwekeza, hii ndio kama hivyo, yani nahitaji support kubwa kutoka kwao.
Sababu ya Amani ni wimbo unaohusiana na nini?
Sababu ya Mane ni wimbo ambao unahusiana na mapenzi, lakini ipo katika mfumo wa pesa, yani mwanamke unayempenda ni mtu anayependa pesa. Ushaelewa? Na ni kitu kibaya zaidi kwa sababu ufahamu mwanaume anapompenda mwanamke, hampendi kwa sababu mwanamke ana pesa. Mwanaume anampenda mwanamke kwa ajili ya uzuri wako, ima kipi alichomvutia nacho. Lakini mwanamke mara nyingi anapo arrange kwa mwanaume, ana arrange kwamba huyu atanisaidia vipi, ataweza kunimudu. Sio kukumudu kwa namna gani, ni mapenzi ya pesa ambayo unaweza kuwa unamudu kumhudumia na hivyo. Kwa sasa kama huna uwezo wa kumhudumia mtu, mwanamke, msichana au hivyo, inakuwa ni ngumu sana kuweza kumaintain mapenzi. Na ndio maana wanaume wengi wanaliaga kwa namna hiyo. Kwa sababu unajikuta mwanamke akishapata mtu ambaye anaweza kumudu matumizi yake anayokuwa na mahitaji yake binafsi yanayomzunguka, wewe anakukimbia na kukuacha na unabaki unalia sababu ya mane mzee baba. Si unaona kama ni mbaya hiyo?
Uliwezaje kurekodi South Africa ndo unapoishi ama ulienda kisafari au ulienda kwa sababu hiyo?
South Africa mimi nimeenda pale kama kufanya kazi, kwa sababu mimi nilikuwa ndani ya nchi hapa na connection imetoka nikiwa ndani hapa.
Ila kwa watu waliokubali uwezo wangu wameweza kunidirect na kunipa connection kwa uhuru, nimeweza kufanikisha kupata kazi kama hii. Maana nimeenda one time, nimefanya kazi, nimerudi na video nimeshutia Bongo hapo. Kitu kama hicho.
Tutarajie kibao gani kingine kipya kutoka kwako?
Yaani kwa store kwanza imejaa. Yaani unapozungumzia ngoma kwangu mimi Sady Q, store imejaa. Yaani ni kwamba na nimeamua kuja kufanya katika maproducer wakubwa wa Tanzania pia, kwa sababu watu wameanza, oh, wewe underground unaanza kwenda South Africa kwenda kurekodi huko sijui. Nikamwambia sasa sikilizeni, mjue sometime mtu anataka kubadilisha mziki. Ujue mziki ulioko Tanzania sasa hivi kama unavyoona wote unafanana. Kwa hiyo tunabidi tuwe tofauti, watu wanapenda mziki huu, wengine wanapenda mziki huu. Kuna watu wengine tunawanyima ule uhuru wa mziki wao ambao wanaoupenda. Ndio maana nimeamua kubadilika namna hiyo. Kwa hiyo kuna mziki ambao nahitaji niufanye ndani ya nchi hii, na nishatoa ngoma kadhaa kama 4, ila zipo store na nimefanya na wasanii wakubwa, tusiweze kuwataja kwa sababu tunajua ndio kama hivyo.
Ndoto zako ni kushirikiana na nani kwenye muziki wako? Yaani labda kuna wasanii wakubwa nchini ambao tayari wameshafanya vizuri na wana majina makubwa. Unadhani ni wasanii gani ambao ungetamani kushirikiana nao siku za usoni?
Mimi wasanii na wakubali ni wengi. Kwanza mimi ni mtu yeyote anayefanya vizuri, ni mtu ambaye mimi naweza nikashirikiana naye. Siwezi nikasema kwamba fulani nikamchallenge mtu fulani, kwa sababu mimi naamini mziki ni kama upepo. Unaweza kukuta leo unamuona fulani yuko hivi, afu kesho ukamkuta fulani yuko hivi zaidi. Kwa hiyo mimi mtu yeyote ambaye anafanya vizuri namkubali na naweza nikafanya naye kazi. Mimi najua hapo watu wana uwezo katika nchi hii na ni watu ambao wanajielewa na wanafanya mziki mkubwa. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye atakuwa nimemfikia na kuweza kuweka taratibu zangu katika mziki wangu ambao nauona na ufanya na yeye anaweza kuingia, basi ndio huyo nitakayempa collab hivyo yani.
Msanii gani wa kike ambaye ungetamani kushirikiana naye?
Kwa msanii wa kike hapa Tanzania, unajua bwana, wasanii wa kike wa Tanzania hapa sasa hivi wamebaki wachache pia, kulingana na kwamba kuna zamani ukilinganisha walikuwepo wakina Leisi, walikuwepo wakina nani nani ndivyo hivyo, lakini sasa hivi waliopo sasa hivi yani si nani, kwa sababu si yani unanichanganya, kwa sababu watoto wa kike sasa hivi kwanza wanaimba sasa hivi yani labda kidogo sana Maua Sama ninamuelewa yani. Yeah.
Unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba muziki aina nyingi, naimba kwaito, naimba zuku, naimba hip hop, naimba muziki aina nyingi sana. Yani nikisema kwa sababu mimi unajua muziki ni feeling, kitu kinachoweza kukujia katika mawazo hivyo yani. Mimi si muziki nisioimba ni singeli peke yake ndio siwezi kuimba.
Kwa nini huwezi kuimba singeli?
Kwa sababu ujue singeli ni muziki aina fulani ambao ujue mtu unapokuwa unaimba singeli kwanza ni huwezi kuwa ni international kwa sababu ni muziki wako ule mzee baba, unajua.
Sio kweli. Mbona muziki wa singeli sasa hivi umekuwa international? Kwani unaitafsiri vipi international kwa kweli?
International ni muziki ambao ujue katika aina fulani ya muziki ambao kila mtu yote anaweza kusikiliza, anaweza kawanja kujua kwamba huu ni muziki ambao una mkito aina fulani. Kwa hiyo midondoko yake ile ya singeli na mimi ni tofauti, siwezi kuimba kwa namna ile. Haiwezekani.
Labda tuambie umeanza kuingia kwenye industry ya muziki rasmi kipindi gani?
Ukisema rasmi, rasmi maana yake ni katika ule muda ambao tayari umesimama na kuweza kujulikana na kuonekana kwa jamii, ndo maana yake. Na mimi nimeanza kuingia rasmi katika muziki 2009, japokuwa nimeanza 2005. Yep. Kwa hivyo mimi muziki nimeanza 2005, rasmi nimeingia 2009, ndio nimeanza harakati za kukimbia mbio nyingi sana. Kiasi kwamba nilikuwa nakimbiza mwizi lakini nilikuwa sijafanikiwa kumkamata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nilipofika hapo naweza nikasema nakaribia kumkamata mwizi, lakini bado kulingana na kwamba mbio zinahitajika ziwe nyingi zaidi. Yeah.
Kibao gani ambacho unatarajia sasa kukitoa baada ya hii Sababu ya Mane?
Baada ya Sababu ya Mane zipo nyingi, kuna Mtoto wa Unguja ipo, kuna Mateso ipo, kuna Tapataje, yani ina nyimbo kama nyingi sana, kwa sababu unajua yani hizo ni ambazo nitaangalia naanza ipi kuweza kutoa namna hiyo.
Umesema Sababu ya Mane ni video ambayo imefanyika hapa hapa nchini.
Yep.
Audio umeifanya Afrika Kusini.
Yep.
Video umeifanyia wapi?
Video nimefanya kwa director anaitwa Marijani, ndio nimeweza kuifanyia na location tofauti kutoka Tabata na club tofauti ambazo nafanyia hivyo.
Labda la mwisho, una lipi la kuambia mashabiki zako, lakini pia wanaokufuatilia kama una mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter, YouTube huko?
Ambao wananifuatilia mimi Sady Q, kwanza napenda niwape heshima yenu sana, kwa sababu jue mimi anayenikubali mimi huwaga namkubali zaidi anavyonikubali mimi. Kwa hivyo mimi nawakubali sana mafansi wangu na mashabiki na hivyo. Kwa hiyo mtu yoyote anayetaka kunitafuta mimi Sady Q asipate tabu bwana. Mitandao sasa hivi iko wazi. Ya, Facebook unanipata kwa Juma Sady Q, unanipata hapo. Ukija Instagram unaandika Sady Q TZ unanipata hapo. Na Katika page yangu ya Facebook unaandika Sady Q TZ, hivyo unanipata. Yani tuko tofauti kwa sababu mitandao iko mingi na hivyo. Kwa hiyo napokea comment, napokea mawazo, napokea ushauri, napokea kila kitu. Na pia kwa mtu yote anataka kuwekeza kwa Sady Q itakuwa ni jambo kubwa kwa sababu nimekuja kufanya revolution ya music Tanzania.
YouTube, maana hujasema watu wa kusubscribe.
Okay, YouTube ukitaka kunitafuta ni unaandika Sady Q au la unaweza ukaandika Sababu ya Mane ukitaka kunipata katika YouTube. Na pia usisahau kusubscribe kwa sababu hilo ndio jambo kubwa. Utaweza kupata vitu vigeni ambavyo navitoa mimi na utakuwa wa kwanza kupata vitu vyangu mimi Sady Q. Kwa sababu fahamu unapokuwa unakuwa mtu wa kwanza kupata jambo, wewe ndio unakuwa namba moja. Kwa hiyo unaonaje ukawa namba moja kwa kuweza kusubscribe kwa sababu Sady Q pale, alafu baadaye ukakuta ni jambo ambalo ni ya kwanza kupata ngoma ya kwanza, kuwa mtu wa kwanza kupata kitu cha kwanza. Unaonaje mzee baba hapo? Yeah.